Mimi alimuona mume wangu kwa presha. Nimechoka jamani, huyu Tarimo. Tarimo atakuja niue. Tamwachia watoto watano wawalee yeye.
Tunadhulumiwa, tunadhulumiwa haki zetu, tunateseka. Msaidieni dadangu, mumwekee ulinzi. Dadangu akifa ni Tarimo ndiye amemuua.
Wahenga walisema ukiona mtu mzima analia jua kuna jambo. Adelina Mkina ambaye ni mjane yamemkuta, ameamua angue kilio mbele za watu, huenda machozi yake yakawa mkombozi, kwa sababu haelewi nini cha kufanya baada ya kuingia makubaliano na mtu asiyekuwa sahihi na anayejaribu kuharibu maisha ya familia yake. Adelina ni mama wa watoto watano, ameiomba serikali ya mkoa wa Mwanza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kuingilia kati sakata la chumba cha duka linalouza nguo maeneo ya Pamba Sekondari wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Adelina anasimulia ni kwa namna gani analia kwa uchungu.
Ananisumbua kila siku, ananitishia. Kila siku ananitishia, ananiwekea mazuio mlangoni. Kila siku ananitishia mpaka unaogopa hata kufuata mali kuweka dukani. Kila analeta mabausa. Mambo yote tulimalizana jiji. Jiji wanamjua kwamba ni tapeli. Jiji mwenyewe anawasumbua. Tapeli kashawadhulumu watu. Nimechoka jamani. Jiji mwenyewe anawasumbua. Tapeli kashawadhulumu watu. Nimechoka jamani. Serikali inisaidie, mkuu wa mkoa nisaidie wa Mwanza. Nadhani Tarimo unamjua alipotapeli. Haya ni dhulumu jamani, haki yangu. Leo asubuhi kaweka zuio tena. Naomba mnisaidie serikali, mimi ni mjane. Anidai mimi Tarimo. Anidai kabisa mimi, anidai. Nalipia jiji na risiti zote ninazo. Nimechoka. Nimechoka jamani, Mama Samia nisaidie. Mkuu wa mkoa wa Mwanza nisaidie. Nilienda mpaka kwa mwanasheria Maria anamjua, wakanipa na dokumenti zote, lakini bado analeta mabausa, analeta, anagushi mihuri, anagushi mihuri ya mahakama, anagushi, anawaonga. Nimechoka. Nimechoka. Serikali inisaidie sasa. Inisaidie. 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 Inisaidie mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nisaidie. Nimechoka huyu Tarimo. Ni tapeli, ameshawatapeli watu wengi. Kila mtu anamfungia chumba. Yeye ni nani? Anasema yeye na serikali ni kitu kimoja, lakini jiji wanamjua, na tulikaa jiji tukayamaliza, na jiji wakamwambia usimsumbue huyu mama, lakini bado tu ananisumbua Tarimo. Jiji wakamuonya jiji, wakasema usimsumbue huyu mama, usimsumbue, lakini bado ananisumbua. Nimechoka jamani. Jiji walinisaidia kwa kweli, walinisaidia kwa moyo mmoja, wakafata haki, lakini Tarimo bado anang'ang'ania. Hata niwa na mimi, watoto wangu watasomeshwa na nani?
Hata hivyo, jitihada zimefanyika kumtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba ambaye ndio msimamizi wa mali hiyo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Aliwadhulumu watu wengi sana kabla sijaja na mpaka sasa ni mwizi. Aende akamfungulie kesi hata mahakama ya mwanzo. Lakini sisi kimsingi tunamtambua huyo mama, na Tarimo amekuwa na tabia ya kudhulumu dhulumu watu sana hapo muda mrefu. Hilo sio tukio la kwanza. Kuna siku nyingine kaja akapiga, alidhulumu watu akachukua hela zao, akataka kuwaletea Kiswahili, wakampiga mawe mbele yangu ofisini. Jamani, jiji pale. Na jinai ni ya mtu binafsi. Yeye kwanza akaripoti, sisi tutakuwa mashahidi wake sababu tuna mkataba naye.
Mwekezaji kutoka kampuni ya Lowiko Wilson Tarimo alipopigiwa simu na waandishi wa habari hakuweza kuonesha ushirikiano.
Hii Tanzania ni nchi ya amani. Kwa nini mwenzetu Mtanzania mwenzetu afanyie kitu kama hichi? Hatukubali hata siku moja. Hatukubali. Mtanzania mwenzetu akafanyia kitu kama hichi cha ufisadi, hatukubali. Duka lifunguliwe na machafungua, lakini bado hatujui yanaendelea mbeleni kwamba itakuwaje, lakini tupo pamoja na yeye.
Kwa majina naitwa Emmanuel Charles, ni jirani wa huyu mama. Mimi ni fundi, meza yangu ni hii hapa. Kilichotokea, tumefika hapa tumekuta mabango ya huyu bwana anaitwa Tarimo amebandika akielekeza kwamba ili duka la huyu mama lisifunguliwe. Sababu hatukuijua.
Walikuwepo, alikuwa ameweka walinzi wawili ambao wanaitwa ni mabaunsa. Sasa wale mabaunsa wake walikuwa hapa, walikuwa wamezuia watu wasifungue hili duka, na hakuna mtu ambaye alitakiwa asogee kwenye hili duka. Basi tulipofika hapa, tulipozuiliwa, huyu mama akaanza tu kulia, maana hakujua kwa nini amezuiliwa kufungua duka lake kwa madai eti kwamba anadaiwa kodi. Lakini ukizungumza na mama anasema hadaiwi kodi na Tarimo, ila analipaga jiji. Jiji ndo wana mkataba na huyu mama kwamba hao anapeleka kodi yake kule. Ila sasa huyu bwana anayeitwa Tarimo na yeye anadai kwamba hiki chumba ni cha kwake, ina maana hakukiuza, ina maana jiji wao hawahusiki, yeye ndo anahusika.
Jina naitwa Ana Lucas Mkina. Huyu mwenye duka ni dada yangu. Shemeji yangu wakati yuko hai alikuwa na hili duka, alikuwa amelipangisha kwa Tarimo. Alipopangisha kwa Tarimo, Tarimo akamuita shemeji yangu ambaye ni mme wa dada yangu, akamwambia mimi nataka nikuuzie. Shemeji yangu akamwambia sawa, haina shida, kama unataka kuniuzia hili duka tufanye mauziano. Kweli wakafanya mauziano na mikataba, akalipwa pesa yake Tarimo. Baada ya kulipwa pesa yake ukapita mwaka mmoja, Tarimo akaanza kumsumbua shemeji yangu. Anamwambia oh, inatakiwa unilipe mimi zile hela tulizouziana, sitaki tu, nataka unilipe zile hela tulizouziana ziwe kodi. Basi shemeji yangu akamwambia hapana, mbona na mikataba ya mauziano ipo? Haiwezekani, nianzeje tena kukulipa wewe na wakati mimi nalipa jiji? Basi Tarimo akawa amekataa, akaenda wakashtakiana polisi, wakaenda mahakamani. Shemeji yangu akashinda, akakabidhiwa hili duka, akaambiwa hili duka ni lako, wewe unalipa jiji. Lakini Tarimo aliendelea na mashambulizi, akawa anamwambia shemeji yangu, nitakuua, hili duka utaliacha, hiyo hela ulionipa nitakuua, nataka unilipe mimi. Kweli sisi tukakaa, baada ya muda kadhaa, miaka miwili imepita, shemeji yangu akafa. Tukawa tuna wasiwasi, tunasema au yani tulikuwa na wasiwasi sana. Basi msiba ukaendelea, msiba ulivyoisha, baada ya mwezi mmoja dadangu akaendelea kufungua duka kama kawaida. Kuendelea kufungua duka kama kawaida, Tarimo akaanza tena kumfuatilia dada yangu. Anamwambia hili duka mlikuwa mmepangisha, hizo kodi mnatakiwa mnilipe mimi. Dadangu wakawa wanapelekana mahakamani hivyo hivyo, Tarimo anamwambia mimi nitashinda. Mimi nitashinda, mimi ndio serikali, mimi ndio jiji, mimi ndio serikali na mimi ndio mahakama. Dadangu akawa anahangaika hivyo hivyo, jiji wakamtetea, jiji wakafuatilia kesi, wakaona dadangu ndio mshindi. Akashinda kesi, akakabidhiwa duka. Baada ya kukabidhiwa duka, Tarimo akawa anamtishia, nitakumaliza we mama, nitakuua, nitakumaliza we mama, nitakuua, nirudishie duka. Dadangu anamwambia mimi duka nimeshakabidhiwa. Dadangu akawa ameendelea kulipa jiji, analipa kodi jiji kila mwezi dadangu analipa kodi jiji, kila mwezi dadangu analipa kodi jiji. Lakini kila baada ikipita miezi kadhaa, Tarimo anajiinua, anamfuata dadangu, anamletea vitisho, fungeni hili duka. Asubuhi ya leo tumeamka, kwanza jana usiku wakati tunakuja kufunga duka, tukakuta wamebandika makaratasi kwamba ni jiji, ni mahakama imeweka zuio. Tukajiuliza kwa nini mahakamani wanakuja wanaweka zuio bila kutuletea summons? Kawaida mahakama ikileta zuio lazima inatoa summons. Sasa tukashangaa kitu kama hicho, mimi nikayabandua yale makaratasi nikamwambia twendeni. Tunakuja asubuhi ya leo nakuta mabouncer akasema kuna shida gani? Wakasema sisi ni watu wa mahakama, ni mabouncer wa mahakama, tumetumwa tusimame hapa tusifungue duka. Anatusumbua Tarimo, tukienda jiji anasema mimi nitahonga huko hela nitawatoa tu kila mahali. Tukienda jiji anasema yeye ndio serikali, tukienda mahakamani anasema yeye ndio mahakama kuu. Mama Samia Makonda huko liko, mkuu wa mkoa wa Mwanza, tunaomba utusaidie, wanawake tunanyanyasika, wajane wananyanyasika, wanadhulumiwa mali zao. Naombeni mumsaidie dada yangu, tena naomba mumwekee ulinzi. Tarimo anasema atamuua dada yangu, akifa watoto wataenda wapi?
Majina anaitwa Alphonse Michael Misigaro. Kiukweli mwekezaji wa anaitwa Tarimo amekuwa akitutesa sana. Tunaomba kuanzia mkuu wa mkoa mpaka ngazi ya waziri mkuu pamoja na rais, tunaomba jambo hili mlifanyie kazi, na tunaomba kero hii isijitokeze tena, maana tumekuwa tukiripoti kwa ngazi za chini, solution inapatikana, lakini anakuja kwa mbinu zingine. Akija kwa mbinu zingine ndo kama ya leo Amekuja na security private pasipokuwa na vibali vyovyote, pasipokuwa na maelezo yoyote, pasipokuwa na maandishi yoyote. Tumefanyiwa zuio la biashara.
Adelina Mkina ameendelea kusisitiza kuiomba serikali kuingilia kati ili kuokoa mali zake na familia yake. Ana hofu na maisha yake. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.